Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunazungumzia kisanga ambacho kilifanyika huko Furaha City Stadium ambapo kulikuwa na furuku kati ya Diamond and Willy Pozze. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, ilisemekana kwamba Willy Pozze alifaa kuingia stage wa kwanza ndipo Diamond akaweza kuingia wa pili kwenye stage. Mtazamaji Papa Ronah TV, unapoangalia hapa kuna Range Rover ya Diamond Platnumz ambapo ilisemekana kwamba Diamond Platnumz akaweza kuingia wa kwanza kwenye stage, lakini Willy Pozze swali lake lilikuwa kwamba kati yake na Diamond mbona hawafati mratiba ama ratiba ya siku cause maana Diamond alifaa kuingia wa mwisho kwenye stage Willy Pozze akiperform. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hapo ndipo Pozze aliweza kuleta vurugu. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hapa kuna vurugu kubwa sana. Diamond Platnumz ameweza kuweka aba Range Rover yake, anataka kuingia kwenye stage ambapo maneje wenye stage aliweza kuita Willy Pozze akamwambia Simba ndiye anaweza kuingia wa kwanza, ndipo wewe ukaingia. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia vizuri. Basi ilipojulikana kwamba stage Willy Pozze alikuwa amezuia stage Diamond kuingia, hapa ndipo waliweza kuweka stage ingine hii katika pande ingine ili Simba akaweza kuingia kwenye stage. Hapo Willy Pozze aliweza kutoka mbio mpaka penye ile stage ilikuwa imewekwa, akasema kama ni mbaya ni mbaya. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, akakuja akazuia Range Rover yake Diamond ili Diamond asiweze kuingia kwenye stage. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, kulikuwa na vurugu kubwa sana hapa. Unapoangalia Willy Pozze ameweza kusema kama ni mbaya ni mbaya, akaanza kuvurukana basi na wale masecurity wa Diamond Platnumz na wenye walikuwa wa City Stadium Furaha. Mtazamaji Papa Ronah TV, hapa Rayvanny alikuwa kwenye stage akiperform. Sahau kwamba Rayvanny alikuwa already kwenye stage akiperform, mtazamaji Papa Ronah TV. Lakini mashabiki walianza kupiga kelele wakisema Pozze Pozze. Pia naye Rayvanny akachange tune akianza kusema Willy Pozze, Willy Pozze. Ina maana kwana aliokopa mafanzi, maana walikuwa wanapiga kelele kwamba Willy Pozze, Willy Pozze. Ina maana kwamba Willy Pozze alikuwa asha already tuma kwa Instagram yake kwenye mtandao akasema kwamba Wakenya wanapenda wasanii wa Tanzania than wa Kenya wao. Na hii ina maana kwamba hapa sasa MC wa Diamond Platnumz alikuwa ameingia kwenye stage huku akimwalika Diamond kwenye stage, na huku usahau kwamba kuna vurugu ambayo inaendelea kati ya Willy Pozze na Diamond, ambapo kulikuwa hapo chini mambo imedooka kudooka. Mtazamaji Papa Ronah TV, huyu ni MC wa Diamond Platnumz akisema Simba Simba njoo kwenye stage. Mtazamaji Papa Ronah
Kuhusu
Everybody say Simba, we wanna party. Ah, bado hajawasikia. Sema Simba, we want. Atakuja bado, relax. Atakuja bado, relax.
Bas, hapo ndipo Diamond aliweza kuondoka na crew yake wakati aliona Willy Paul ameingia kwenye stage akienda perform. Diamond aliweza kuondoka na dancers wake wote na watu wake wote akielekea kikataa, na maneja wake akisema kwamba hawezi perform. Maneja wake akasema kwamba hawezi perform juu ya hii vurugu ambapo Willy Paul alikuwa ameingia kwenye stage. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, Diamond aliweza kurejea, lakini alikuwa willing kuperform, lakini hatujui vurugu inatokana nini kati ya Willy Paul na Diamond. Hapo Diamond aliweza kutoka na kuondoka. Hapa Willy Paul akiwa kwenye stage wakaweka ngoma yake, DJ akaweka ngoma yake Rayvanny na akimshirikia Willy Paul. Willy Paul aliweza kusema toa hiyo takataka, weka next. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, yani ina maana kwamba Willy Paul alikuwa amekasirika sana, mtazamaji wa Papa Ronah TV, na huku akiacha Wakenya kwa neno moja kwamba Wakenya wamependa wasanii wa Tanzania sana kushinda wa Kenya.
Kenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Na kulingana na habari, Willy Paul alifaa kushikwa kuwekwa ndani. Hapa ndipo baada ya kuperform alikutana na gari yake ishatekwa nyara, lakini wanahabari ama mabloggers walipotokea wakaleta hiyo attention. Hapo ndipo basi hao watu waliweza kuachilia dinga lake Willy Paul na kuondoka. Sahau kulikuwa na
Ikipromotiwa siko na hakuna msanii nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi, wase wakini support walai, mi naweza fika huko juu, na understand, but imefika place Kenya ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing, manze, mi si msee.
They want to bring you down. They want to bring you down.
How do you feel?
You did it?
Will you killed it?
You did it.
You killed it.
Na huku walevi ni wengi.
Killed it for
You killed the show, Pozze. You killed it.
Shame on Diamond.